Ye, mambo vipi Douglas?
Poa sana.
Uko fiti?
Ko fresh kabisa.
Leo tumerudi tena another episode.
Yeah.
Mambo ni mengi yamefanyika kisiasa.
Mengi sana. Yeah.
Naibu wa rais aliongea on Monday.
Yeah.
Although last week tulikuwa nasikiza Ruto akiongea, rais wetu Ruto akiongea na wananchi kule mlimani. Sasa kwa kuwa na reply comeback, Gachagua akaweza kureply mambo yote ambayo rais alisema, akisema kwamba huyu jamaa anaitwa Farouk Kibet ndio na run State House na jamaa wanaita wakina Itumbi wana run State House. I think ulisikiza hiyo speech, tupatie tu maoni yako, reply. Unajua hiyo ni kama ni kiki ya aliyekuwa naibu wa rais na rais wetu wa sasa.
Sio kiki. Sio kiki. Na ukiona mtu amezungumza, chua iko. Mimi nikisema wewe ni mbaya, lazima najua ubaya wako. Okay, acha niingia kwa mada. Story yenye inatembea sana hii ya kusema ati Farouk Kibet ndiye ana run State House. Ni ukweli. Farouk Kibet ndio msemaji huko State House. Usipopitia kwa Farouk Kibet hauwezi ona Ruto. Na si mambo ya naibu wa rais ati ndiye amekuja kusema hiyo maneno peke yake. Kuna watu wengi wamesema hiyo maneno. Umeona jana tumekuwa Nyanza. Si jana president amekuwa Nyanza kwa matanga.
Amekuwa Nyanza kwa ile
Kwa hii mashishi imekuwa huko Nyanza. Kuna baadhi ya viongozi fulani wamezungumza hapo. Sifuna aliongea, Orengo aliongea, kuja huyu Wajackoyah. Wajackoyah alizungumza vizuri sana. Na wakati alimalizia speech yake akaambia rais, akasema Mheshimiwa Rais, mimi nakuambia, mimi najua wewe ndio rais wangu. Lakini nakuambia ondoa Farouk Kibet State House. Toa Farouk Kibet State House. Farouk Kibet nasikia anachapa watu makofi huko, sijui anafanya nini, ametusi na atembea, sijui nini. By the way, Farouk Kibet ako post gani? Mimi naweza uliza hata huyo rais wetu huyo. Farouk Kibet anakuanga post gani?
Alisema ni mtu mdogo sana pia.
Ni PA. PA ako na nguvu hivyo. PA ako na nguvu hivyo. Hapana. Ni ukweli. Mheshimiwa rais wetu atoe Farouk Kibet State House. Farouk amekuwa ni kama yeye ndiye anaongoza kila kitu. Mtu fulani akiingia State House lazima upite kwa ofisi ya Farouk Kibet ndio yeye ndiye atakwambia kama utaingia hiyo ofisi nyingine ama hutaingia. Wanasema ati bila Farouk Kibet wewe huwezi ingia State House. Ukienda kama Farouk Kibet hayuko hiyo siku, watakwambia enda, utakuja siku fulani, siku yenye yako. Na hiyo siku pia kama hajaamua unaingia, hauwezi ingia. Ni ukweli. Si ati naibu wa rais anaongea tu mambo yenye haiko. Ni ukweli iko.
Alafu tukiongea hii mambo, unajua unasemanga mtu unakuanga na kiapo inaitwanga oath of secrecy.
Yeah. Yeah.
Hii mambo kina Rigathi Gachagua wanasema kina huyu Justin Muturi, do you think that wanakosea? Kwa sababu tena waziri wa usalama wa ndani Murkomen alisema kwamba wataweza kuchunguzwa kwa sababu wamevunja sheria ya oath of secrecy, kuvunja siri za serikali. Unasema ukiingia kwa serikali kuna vitu ambavyo unafaa kukufa navyo kabisa, lakini hao wamevunja sheria. Do you think that unafaa kuchukuliwa hatua ama wananchi wamejua mambo yanafanyika katika serikali?
Okay. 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 Wewe unajua constitution ya Kenya inasema mtu yoyote ambaye ni Mkenya ako na right ya kuongea. Mkenya ako na right ya kuzungumza kitu yenye anajua ama kitu yenye anaona imemfinya na bado inafinya yule mtu mwingine. Kama ni yeye ni mtu mwenye ako kwa serikali na imemfinya na mtu mdogo mwenye hayuko kwa serikali, wewe unaona imemfinya aje? Okay. Hakuna hatua ile watachukuliwa kwa sababu wewe hauwezi kuwa baba kwa nyumba, uko na mtoto, unaambia mtoto kitu yenye haiwezekani. Na unajua kuna kitu yenye mtoto anajuanga hii baba ananidanganya. Na unataka aitikie tu kwa sababu utamchapa aitikie. Kuna zingine mtoto hawezi itikia. Na akiitikia, akitoka kwa nyumba aende huko nje, hawezi fanya vile ulimwambia. So anajua bado hiyo kitu inamfinya, inamnyanyasa. Hakuna hatua watachukuliwa. Hakuna.
Tukisonga hii wiki tukakuja na Echoes of War kule Nakuru, ambaye Malala ambaye ni mwandishi play mambo ya drama, hata unahusika katika mambo ya drama.
Yeah. Yeah.
Wakasema hiyo kitabu ambayo wanafunza yani inaenda kinyume na sheria, huu mchezo ambao ungeigizwa. Na wanasema kwamba mchezo huu ulikuwa hatari sana kwa sababu mchezo huu ungekuwa number 1 Na tukaona kwamba Malala akashikwa na karibu mapolisi karibu 50, akapelekwa Eldama Main Police kule station. Do you think that kuna mkono kutoka kwa ofisi ya juu?
Kulingana vile hiyo story inaenda na vile inatembea, Cleophas Malala hakuwa na ubaya wowote kuandika play ya watoto. Hakuwa na ubaya wowote. Kwa sababu wanasemanga wewe ni mwanadamu. Unatafutanga njia yenye itakuweka pamoja na hao wanadamu wenzako. Malala alichukua jukumu ya kuenda kukaa na wanafunzi. Unajua angekuwa mtu mbaya, angeenda kukaa na wanafunzi, angekuwa mtu mbaya. Na Malala kufanya kitu yenye alienda kufanya hiyo, before ifike mahali ilifika, koti yenyewe ilikuwa imempatia authority ya kwenda kufanya hiyo play na watoto. Na ikasemekana order imetoka juu. Order imetoka juu. Kama watoto wataperform ile kitu wataperform, kitu ya kwanza wataingia na costume. Ya pili, wataimba national anthem peke yake. Order ilitoka juu. Hiyo naye ni ukweli. Ilitoka juu. Hakuna Minister of Education hata hajui hiyo story.
Farouk.
Hiyo order walipea Farouk Kibet. Ndiye alienda kuharibu maneno huko. Yeah, ilitoka juu. Yeah.
Do you think that, unajua drama ni sanaa? Do you think that government inajaribu kuua sanaa ya watoto? Kwa sababu unajua pale unapata watu wa drama kwa hizi plays unaona kwa TV, siku hizi tuko na YouTube, TikTok channel. Do you think that hiyo ni ukandamizaji wa sanaa?
Unajua sanaa inasaidia watu wengi kwa sababu ukiangalia government yenyewe, government haina kazi ya kupea kila mtu. Na kuna watu wengine pia makampuni, kazi ni kidogo. Hizi kampuni haziwezi pea watu wote kazi. Ndio unaona mtoto akiwa shule anajaribu kufanya drama, hizi mashairi, nini nini, kwaya hizi. Ndio akitoka shule anaweza jiajiri mwenyewe kupitia kwa hiyo drama. Sasa kama rais wetu anajaribu kuua hizo sanaa, anakuja kufinya hawa watoto saa hizi wakiwa chini. Na pia kwa njia ingine naweza sema alifanya kitu mzuri, ndio mpaka hawa wanafunzi wakienda kupiga kura wapige wakijua fulani, wajue Ruto ni mbaya. Wapige kura wakijua Ruto ni mbaya. Kuna wenye wako na vitambulisho, kuna wenye hii mwaka wanashika vitambulisho, kuna wenye wanachukua next year, 2027, nayo wanaregister kura. Wanaregister kura. Sasa wakienda kupiga kura, wanapiga wakijua mtu fulani anaua talenti zetu. Wacha tumtoe, tuweke mwenye atakuja kusupport talenti zetu.
Asante bwana.